Nyingine, yani sio kwa njia hii ya swariha, kwa njia nyingine. Mfano, mitazamo ambayo ipo sasa hivi katika jamii yetu ya sasa hivi ni mtazamo huu kwamba mwanamke si lolote, si lolote, si chochote, manzila yake, heshima yake ipo chini kabisa, hayupo sawa na mwanaume. Yani tunakusudia hivyo mwanamke. Ni mtazamo huu ambao upo sasa hivi, lakini upo kwa njia gani? Upo kwa njia ifuatayo. Upo kwa njia ya wazungu hawa wametuletea sasa hivi kumchukua mwanamke, ima kumweka katika biashara zao, taban kumweka katika biashara zao akiwa amevaa mavazi ambayo hayana heshima, mavazi ambayo yanamshusha heshima yake, mavazi ambayo hayampi ubora wowote ule katika jamii.
Sawa sawa.
Hii ni katika mitazamo ya mwanzo, lakini imekuja kwa njia nyingine, kwamba kule mwanzoni walimshusha mwanamke bidhahir, lakini sasa hivi wanamshusha mwanamke yani bilmaanawi, yani huwezi ukagundua, mwanamke mwenyewe binafsi hawezi akagundua kwamba anashushwa heshima, lakini anachukuliwa, anapigwa picha, anawekwa katika matangazo hali ya kuwa kavaa nguo za ajabu. Pale anajishusha pasi na kujitambua, yani yeye mwenyewe anajishusha pasi na kujitambua. Sasa hivi angalia mifano ipo kibao tu ya aina tofauti. Binti anapovaa nguo zake vizuri, anapojistiri vizuri, anaonekana yeye ndio hana akili tena, anapewa jina kabisa, anaitwa Mama Majuba. Anaitwa Majuba, Mama Majuba. Lakini ukivaa nguo fupi fupi ambazo zinakushusha heshima yako sasa hivi katika jamii yetu, ndio unaonekana mjanja na una akili kuliko yule ambaye anajistiri. Kwa hiyo ni mitazamo ya katika jamii yetu ya sasa hivi, kiasi ambacho kwamba inapelekea hadi baadhi ya mabinti wanaona aibu kuvaa nguo nzuri na kujistiri miili yao. Kwa sababu gani? Wataonekana washamba, na wakivaa mabaibui vizuri, wakivaa hijabu wanaitwa washamba na wanaonekana washamba, wamepitwa na wakati, sio wanawake wa kisasa.
Wamepitwa na wakati.
Kwa hivyo, ndugu msikilizaji, hii ni mitazamo ambayo ilikuwepo kipindi cha nyuma, lakini kipindi chetu cha sasa hivi na zama zetu za sasa hivi tumechukua mitazamo ile ile ambayo ilikuwepo zamani, lakini kwa njia nyingine tofauti. Hatuwezi tukatoa mifano ya mitazamo yote ya nyuma tuliyoitaja tukailinganisha na mitazamo ambayo ipo sasa hivi. Kwa hivyo huyu ndio mwanamke katika jamii yetu ya sasa hivi na katika jamii iliyopita, japokuwa kuna mambo mengine mengi ambayo yalitokea kipindi kilichopita na hata zama zetu za sasa hivi yanaendelea hayo mambo, hatuwezi kuyataja yote, lakini kwa ufupi hii ndio mitazamo ambayo inaendelea sasa hivi katika jamii yetu sasa hivi.
Shukran sana Shekhe kwa kwanza kwa mukaddima huu mzuri, kwa utangulizi mzuri juu ya nadharia hizi mbili, nadharia hizi tofauti katika zama hizi mbili tofauti, kwamba watu walikuwa wakimtizamaje mwanamke katika zama ambazo zimepita, lakini je, katika zama hizi kuna watu ambao wamerithi zile nadharia za mwanzo, lakini kwa usulubu mwingine walikuwa.
Kwa sababu mwingine.
Labda tumtizame huyu mwanamke. Mimi bado niko hapa hapa kwamba Uislamu ulikuta hizi nadharia ambazo watu waliishi nazo, baadhi ya watu walikuja nazo zile zile kwenye Uislamu.
Naam, naam.
Labda tuanzie hapa kwanza. Uislamu ulipambana vipi kwanza na hizi nadharia tofauti tofauti ili kuhakikisha kwanza unaiweka heshima ya mwanamke katika mazingira yake, kwa sababu labda niliweke sawa kwa sasa hivi kuna baadhi ya vitu vinaendelea, yani jamii imemtengeneza mwanamke kujiona yeye kukaa uchi ndiyo haki yake.
Naam. Naam, naam.
Jamii imemtengeneza mwanamke kuona yeye ana uhuru wa kuchagua kufanya vile ambavyo anafanya, na wakawatengenezea watu wa kuwaiga tofauti, kwamba mtu anataka nivae kama labda sijui mtu mwingine nani.
Anafanya. Ndio ndio.
Sasa nataka kijaribu tulitengeneze vizuri swali hapa. Uislamu ulipambana vipi ili kuiridhisha jamii ya kike ya kwamba heshima yako wewe ipo kwenye kujisitiri na sio kukaa uchi? Ili uonekane mwanamke mwenye heshima kwenye Uislamu unatakiwa ukae hivi na sio hivi. Uislamu hapo ulipambana vipi katika hili?
Sawa sawa. Ndugu Muislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja na kukutana na hizi nadhariyat za aina tofauti kulingana na mwanamke jinsi alivyo, Bwana Mtume Muhammad Kwanza kabisa swali hili kama hili ni swali pana, yaani inatakiwa tuanze upana kabisa, kwa sababu lazima tuanze kumwangalia Bwana Mtume Muhammad alitumia njia gani mpaka kufikia katika marhala, katika sehemu ambayo akitamka jambo watu wanalisikiliza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani nakusudia hivi, mpaka watu waukubali kwanza Uislamu. Wakishaukubali Uislamu ndio waje wamsikilize Bwana Mtume Muhammad kwamba hizi nadharia sio nzuri, zinamshusha mwanamke. Hizi nadharia ni mbaya. Hizi nadharia hazifai kwa mwanamke. Kwa hiyo alikuwa inahitajia muda mrefu kwanza umuelezee Bwana Mtume Muhammad alivyoishi na watu, alivyoingiza Uislamu. Taban hatupo kwenye hiyo mada, lakini kitu kikubwa tu sisi tutanakili riwaya au tutachukua riwaya na maneno kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad yaliyokuja kumnyanyua mwanamke na kumweka juu.
Sawa sawa.
Taban hapa ndio moja kwa moja tunakuja tunalijibu swali la kwanza, kwa sababu hatujalijibu bado, kwamba Uislamu unamwangaliaje mwanamke au una nadharia gani, una mtazamo gani kwa mwanamke. Sasa hapa ndio tunakuja tunajibu kupitia riwaya, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban baada ya hapo sasa tutakuja tutajibu pia hata Qur'ani. Je, imemchukulia vipi mwanamke na imemweka katika sehemu gani mwanamke? Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kupambana, alipokuja kufanya tabligh, alipokuja kueneza huu Uislamu mpaka kufikia katika marhala ikawa anakubalika katika jamii, anasikilizwa, ndipo alipokuja sasa kuanza kumnyanyua mwanamke na kuzipinga zile nadharia zote zilizokuwepo kipindi cha nyuma. Miongoni mwa maneno yake mazuri ni haya maneno ya kwanza ambayo tunayasoma na tutayasoma hapa. Bwana Mtume Muhammad anasema, yule ambaye atamuheshimu mwanamke basi yeye anakuwa ni mkarimu. Yule ambaye atamuheshimu mwanamke basi yeye anakuwa ni mkarimu. Na yule ambaye atamfanyia ihana mwanamke basi yeye anakuwa ni dhiddul ikram, yani anakuwa muovu na anakuwa mtu mbaya. Kwa hivyo tunapata hapo kwamba heshima kwa mwanamke, kumheshimu mwanamke kuna kunyanyua wewe uwe ni mkarimu na upate ubora wa ikram. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini si hivyo tu, Bwana Mtume Muhammad akaendelea kusema, anatoa mifano tu ya maneno kwamba huyu mwanamke jamani, sio adna manzila, hayupo chini kama mnavyofikiria, bali mwanamke huyu aljannatu tahta aqdamiha, kwamba pepo hii, pepo ambayo wewe mwanaume unaenda kuingia katika hii pepo, basi pepo hii ipo chini ya nyayo yake, ipo chini ya nyayo za wanawake. Tunaelewana vizuri?
Labda shekhe, katika unajua kwa sababu muda unatutupa mkono, hebu kidogo tulitizame tumemgawa mwanamke na tuna kipengele cha wanaume, tuna kipengele cha wanawake.
Naam. Naam.
Labda tumetizama mitizamo hapo kwamba mwanaume anajifaharisha kutokana na vile labda kwa ile mitizamo inayosemwa sijui labda mwanamke katokana na yeye mwenyewe, ala ayati hali in saha ta'bir, kwamba ikiwa ni sahihi au si sahihi.
Naam. Naam.
Lakini tuje hapa, je, kuna kiashiria chochote ima ni riwaya au hadithi au Qur'ani yoyote inayoashiria kwamba kupitia hiyo hadithi tunafahamu ya kwamba mwanamke anaweza kuwa na daraja kubwa kuliko mwanaume, au mwanamke na yeye ana daraja la kulingana na mwanaume?
Sawa sawa.
Labda kuna chochote hapo shekhe unaweza ukatuweka sawa?
Ipo mifano mizito na mifano mikubwa ambayo inaashiria swali ambalo umeniuliza na tutaitoa, lakini alikuwa anapenda niendelee kusoma baadhi ya mifano.
Sawa sawa.
Baada ya hapo ndo niingie nitoe hivyo viashiria ambavyo ndugu Muislamu anahitaji pia kuvifahamu.
Sawa sawa.
Anasema pia miongoni mwa mambo ambayo yanampandisha mwanamke ni nini? Bwana Mtume Muhammad anasema mwanamke akiwa binti, yeye ndiyo anakuwa ni sababu ya kusababisha baba yake na mama yake kuingia peponi pindi wanapomlea. Pindi wanapomlea, yani yeye ndo anakuwa sababu ya wazazi wake kuingia peponi. Haya.
Nafikiri shekhe ni kukatisha kidogo, tuliwekee hapa kwanza, tuende mapumziko kidogo, tukirudi tuweze kulimalizia hili swali letu.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapa tunakuwa tumepata muda mchache kidogo mapumziko, na tutarudi kuweza kuendelea na mada yetu.